Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yenu na mwalimu Happy Lumona. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo Mungu aliona ni vema ili tuweze kufundishana mimi na wewe katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Basi kabla tujaanza somo la leo, hacha tuombe kwa kukaribisha Mungu na uwepo wake mahali hapa. Fuatana na mimi katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa siku nyingine ya leo. Jehova, naomba ubariki kipindi hichi, bariki mtazamaji wangu huyo, bariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi dada yangu, kaka yangu, baba yangu na mama yangu na rafiki yangu, leo napenda tujifunze somo hili. Ni namna gani tunaweza tukakomaa kiroho, ama namna gani tunaweza kumjua Mungu vizuri. Kwa tunaposema kukomaa kiroho, tunamaanisha kumjua Mungu vizuri, sio yule Mungu wa kusikia sikia, lakini kuwa na ushirika na yeye. Kila mtu anapenda kuwa na ushirika na baba yake. Kila mtu anapenda kumjua baba yake vizuri. Kila mtu anapenda kuwa na ushirika na Mungu. Sasa bahati mbaya, kizazi hichi ni kizazi ambacho ni kivivu. Ni kizazi ambacho kimeingiza uvivu mwingi sana katika maisha ya kiroho. Ni kizazi ambacho kinatamani sana kunena kwa lugha kuliko kumjua Mungu mwenyewe mwenye lugha zake. Matokeo yake ni nini? Tunaanza kufundishana jinsi ya kunena kwa lugha. Lakini acha nikwambie, kunena kwa lugha, afundishwe mtu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, Biblia inatuambia ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini leo somo letu sio kunena kwa lugha. Somo letu ni namna gani tunaweza tukakomaa kiroho, jinsi ya kuwa na ushirika na Mungu. Sema amena kama unanielewa. Basi tutapitia maandiko machache angalau tuangalie Mungu anatuahidi nini katika kuwa na ushirika na yeye. Na mimi nitafungua kitabu cha Yeremia, nianze mstari wa 12. Yeremia 29 mstari wake ni wa 12. Inasema hivi: nanyi mtaniita. Mungu anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena katika kitabu cha Methali, Mungu anatuahidi kitu gani? Mungu anatuahidi kitu gani? Fungua na mimi katika Methali, Methali sura ya 8. Methali sura ya 8 na mstari wake ni wa 17. Fuatana na mimi katika maandiko haya. Methali sura ya 8 mstari wa 17 inasemaje? Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe Mungu anatuahidi kumuona. Mungu anatuahidi kuonekana kwetu ikiwa kama tumempenda na ikiwa kama tumeamua kumtafuta kwa bidii.
Ni Mungu anatuahidi kuonekana kwetu. Kumbe tunapoamua sisi kumtafuta Mungu, Mungu anaonekana. Achana na wale ambao wanasema hauwezi kumtafuta Mungu, Mungu mpaka akutafute. Sawa, tuwaelewe hivyo, maana wana sababu zao za kusema hivyo. Lakini nataka nikwambie, Biblia inatuambia na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbuka Yeremia pia 29, tulianza mstari wa 12 mpaka tukaishia 14. Mungu pia anasema tunapomtafuta kwa moyo wetu wote, Mungu anaonekana. Kumbe Mungu haishi tu kumtafuta mtu, lakini pia Mungu anamuonekania mtu ambaye ameamua kumtafuta. Unaweza ukasema hiyo ilikuwa ni agano la kale, lakini hebu tuangalie katika Agano Jipya. Je, Mungu anasemaje pia? Fuatana na mimi katika kitabu cha Mathayo. Nami nitakusomea kitabu cha Mathayo, maana unaweza ukasema mwalimu, hiyo ilikuwa ni agano la kale. Kama Mungu alisema alimtuma mwanaye, kumbe hatuwezi kumtafuta mpaka Yesu mwenyewe atutafute. Lakini tusome maandiko haya. Nitafungua Mathayo sura ya 5 na nitaanza na mstari wake. Nitaanza na mstari wake wa 6. Biblia inasema hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Sasa kiu hii na njaa hii sio ya maji na chakula. Hapana. Ni njaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Anaendelea hivi, maana hao watashibishwa. Kumbe wanaoshibishwa ni wale kwanza waliokuwa na njaa. Wanaoshibishwa ni wale ambao wanaokuwa na kiu, wana haja ya kumtafuta Mungu, wanajituma. Yaani ndani yao wana ile njaa ya nataka nimjue Mungu. Ndani yao wana ile kiu ya kusema pana, maji haya ya kawaida hayawezi kunitoshelezea. Ninahitaji maji ya uzima. Ninahitaji chemichemi ya maji ya uzima. Sema amena kama unanielewa. Lakini pia ni lazima tuwe na njaa, maana Mungu anatuambia yeye ni mkate wa uzima. Ni lazima tuwe na njaa ya kumtafuta yeye. Ni lazima tuwe na njaa kusema pana, vitu vyote vya dunia hii havinitoshelezei ikiwa kama sijamuona Mungu, ikiwa kama sijakuwa na ushirika na Mungu. Hata kama mchungaji wangu atanihubiri, lakini mimi mwenyewe ni lazima niwe na njaa. Mimi mwenyewe ni lazima niwe na kiu ya kusema hapa akitoeleweka mpaka nimuone Mungu. Sema amena kama unanielewa, ewe mwana wa Mungu. Lakini pia anaendelea kusema, anasema tena mstari wa 8 anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Unaona, Mungu anatuahidi kumuona ikiwa pia kama tuna moyo safi. Ikiwa kama tuna moyo safi, Mungu anaahidi kumuona. Ametuahidi kabisa. Tunaweza tukamuona ikiwa kama tumejiweka safi, ikiwa kama tumejiweka tayari ili kumuona Bwana, ikiwa kama tumekuwa na kiu ndani yetu, tumekuwa na njaa ya haki. Mungu anasema hao watamuona Bwana, hao watashibishwa. Kwa hiyo nilijaribu kwanza niweke kwanza msingi ili tuje tuelewane vizuri. Usije kusema Mungu hawezi kuonekana, Mungu hapatikani, nimeomba sana, oh nimefanya hivi. Ninaelewa kuna wengi wameomba, kuna wengi wamefunga, kuna wengi wamefanya hili na lile, lakini bado inaonekana kama Mungu hajaonekana kwao, Mungu hajajibu mahitaji yao, Mungu hajaonekana kama jinsi walivyokuwa wanatarajia. Nataka nikuweke moyo kwa siku ya leo, ewe mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Nataka tuwekane moyo kwa siku ya leo. Nataka tufundishane haya. Kabla hatujafa, Mungu bado anaweza akaonekana kwetu. Ikiwa kama bado tuko hai, Mungu bado kuna nafasi kubwa ya kumuona.
Nataka nikupee vipengele kadha wa kadha katika kuwa na ushirika na Mungu. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, ikiwa kama unahitaji kuwa na ushirika na Mungu, ikiwa kama unahitaji kukomaa kiroho, ninajua kuna mambo mengi unatakana kufanya, lakini kumbuka, hatuwezi kusoma Biblia yote kwa siku moja. Hatuwezi tukafundishana Biblia mzima kwa siku moja. Ninakupea tu mambo machache ambayo yanaweza yakakusaidia ili uwe na ushirika mzuri na Mungu, ili ukomae kiroho. Tulipoanza huku nilikuwa nakuwekea msingi ili ujue ya kwamba ukimtafuta Mungu, ukitembea sawasawa na mapenzi yake, Mungu huwa anaonekana. Unaweza kauliza kila mtu ambaye wewe unamwadmire. Unaweza kauliza mtumishi wowote wa Mungu ambao unasema kwake ninajifunza. Ukimuuliza atakwambia vipengele hivi ambavyo tunaenda kufundishana kwa siku ya leo. Mwisho wa siku atakwambia mambo haya aliyafanya, mambo haya aliyapitia. Nikwambie, katika kumtafuta Mungu kuna gharama. Katika kumtafuta Mungu kuna kujitolea. Kuna ile kiu, kama jinsi tulivyosoma kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Kuna kiu, kuna njaa ya kusema hapana, sijaridhika. Hapana, nataka nimuone Mungu. Nataka Mungu anitumie katika viwango vya juu. Umekuwa ukiota sana unaombea watu, lakini ukiombea mtu, unaona hakuna matokeo. Labda unahitaji kuongeza bidii kidogo. Labda unahitaji kufanya jambo lingine la ziada ambalo inawezekana ulikuwa ulifanyi ama ulikuwa unalifanya lakini sio kwa kiwango kile. Hebu nitakupea kipengele cha kwanza. Ukitaka Mungu aonekane katika maisha yako, na mambo haya tutayasoma, Yesu pia alifanya. Lakini pia kuna watumishi wengine wa Mungu ambao walionekaniwa na Mungu. Tutawasoma katika Biblia. Utaona jinsi Mungu alionekania kipindi alianza kufanya mambo kama haya. Kipengele cha kwanza kabisa, ama mambo muhimu ya kufanya. Jambo la kwanza, naomba tusome katika kitabu cha Mathayo tena. Tusome Mathayo sura ya 6. Watu wengi wanapita hapa kwa juu juu, lakini kuna siri kubwa hapa. Nataka nikuhakikishie. Katika sura ya 6 kwenye kitabu cha Mathayo kuna mambo muhimu ukiyazingatia mwaka huu wa 2024. Kuna mambo mengi yatakuja yatokee katika ulimwengu wa kiroho. Na mambo ya ulimwengu wa kiroho yana tabia ya kuja kuonekana wazi katika ulimwengu wa mwili. Unaweza kuwa uko chini ukimtafuta Mungu, lakini Mungu akikubariki, Mungu akikuinua, watu wote watajua. Hata kama mwanzo wataanza na kupinga, watasema hapana, anajifanya, watasema hapana, atafika mwisho tutamuona. Lakini kama ni Mungu amekubariki katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa mwili hauwezi ukafanya jambo lolote. Ulimwengu wa mwili hata kama ukipinga, utaona matokeo yake kabisa. Jambo la kwanza, tunasoma Mathayo sura ya 6. Ninaanza na mstari wake wa kwanza. Mungu anaanza na kutuonya. Hapa kuna jinsi Mungu anatuambia tufanye na jinsi Mungu anatuambia tusifanye. Mungu anasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, ampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mungu anaanza na kutuonya, ijapokuwa tutafanya mambo mazuri, lakini tukifanya kwa njia ya kutazamwa, tumekosa. Chochote ambacho tunakifanya, tukifanya ili tupate sifa, tusifiwe sisi kama sisi, tumekosa. Tumekosa tayari. Kwa mfano, inaweza kuwa kanisani mlikuwa mnakosewa na gita, tuseme gita ama keyboard kanisani.
Sasa wewe ukajisikia kununua keyboard, kisha wakati wa ushuhuda ukapita mbele ukasema, namshukuru Mungu maana kanisa hili lilikuwa lina keyboard na Mungu amenisaidia nimenunua keyboard. Mungu anasema hapana. Sasa unaanza kufanya wema ili utazamwe na watu. Maana kumbuka, ni moyo wako mwenyewe uliamua kutoa keyboard. Wala mchungaji hajasema fulani ndo alitoa keyboard, hapana. Wewe mwenyewe umeamua, umetoka, umesimama mahali ulikuwa unakaa chini, ukaenda madhabahuni, ukaanza kushuhudia. Ushuhuda ule kwa Mungu hauna kazi. Maana kinachotafutwa hapo ni watu wakuone kama wewe ni mtu mwema. Unachotafuta moyoni mwako, watu wakusifu, watu waseme asante, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ulifanya jambo njema. Kwa watu linaonekana ni njema, lakini kwa Mungu anasema makusudi ya moyo wako yalikuwa si mema, yalikuwa si mazuri. Sasa Mungu anatuambia nini? Mungu anasema hivi. Acha niende mpaka mstari wa pili. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako. Unaona? Hayo yote ni masuala ya kujivuna na kuringa na kutaka kusifiwa, kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi. Unasikia hilo? Na njiani, ili watukuzwe na watu. Unajua kuna kitu unaweza kifanya ukafikiri unamfanyia Mungu ibada, kumbe ndo umejinyima kabisa. Ni lazima tuwe makini hapa. Ukitaka kukomaa kiroho, ukitaka uwe na ushirika na Mungu, kuna mambo muhimu ya kuzingatia, na mojawapo ni hili. Watu wengi tumejinyima kutembea na Mungu, tumefunga milango ya mafanikio, tumefunga ule ushirika na Mungu sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo kwa Mungu ni vitu vikubwa sana. Mungu anaendelea kusema, ninyi nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unapokuwa unatafuta kutembea na Mungu, zingatia kipengele hichi. Ninakwambia mwana wa Mungu, ewe binti wa Mungu, ninakwambia vizuri. Kazi yangu ni kukufundisha tu, lakini utekelezaji unabakia kwako. Ikiwa kama ulikuwa unatoa sadaka nyingi na unaona hakuna mpenyo, hakuna sura yoyote ya kuonekana kama Mungu ana ushirika na wewe ama una ushirika na Mungu, chunguza vizuri. Baada ya kutoa sadaka ulikuwa unafanya jambo gani? Je, ulikuwa unatoa kwa siri kisha unamshukuru Mungu, ama ulikuwa unataka kushuhudia Mungu, kushuhudia ili watu waone kama ni wewe ulifanya jambo hilo? Nakumbuka siku moja, mimi sikukuwepo, nilikuja kuambiwa kuna watu walienda harusini. Sasa waliposema na kama mzazi asimame aongee jambo, kulisimama mtu mmoja akasema, na kwenye harusi hii mimi nilichangia pesa fulani. Watu wote wakanungunika kwenye moyo wao, wakasema ulichangia huko, lakini unakuja kutuambia sisi hapa ili tuseme nini? Ili tujue nini? Unaona watu kama hao. Amefanya jambo njema lakini anakuja kuliharibu tena. Mungu anasema nimecross. Sababu nia ya wewe kusema huko mbele ilikuwa sio kunitukuza tena mimi Mungu, bali ni kujitukuza wewe, utake watu wakusifie. Lakini Mungu anasema sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Unaona? Wengine utasikia anakwambia usioni kanisa lile liko vile, aliyefanya watu wapate viti ni mimi, ni pesa zangu. Je, uliulizwa? Je, Mungu alikwambia useme hivyo ama ni maamuzi yako? Tafuta sana kushikilia neno la Mungu. Ukiwa unatoa sadaka yako kwa siri, ukamwomba tena Mungu, Mungu naomba unisaidie ili siku nyingine nipate nguvu ya kukutolea. Ninakuhakikishia Mungu wetu hasemi uongo.
Mungu anasema unapotoa sadaka kwa siri atakujaza. Kwa lugha nyingine atakubariki, atakuonekania, atakufungulia milango. Hicho ni kipengele cha kwanza katika njia ya kutoa. Kipengele cha pili, unapotaka kutembea na Mungu, unapotaka kuwa na ushirika na Mungu, zingatia hili pia. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Sura hii ya 6 kitabu cha Mathayo uwaga yanatupea formula ya nini tufanye na nini tusifanye. Tukitaka kutembea na Mungu, Mungu anatuambia tufanye hivi na tusifanye hivi. Anatuambia hivi, tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa tunasali katika masinagogi ama katika njia, kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Anatuambia tusiwe kama wanafiki. Mnafiki ni, unaona, anaweza kuwa anaomba lakini kilicho katika moyo wake sio sababu Mungu atukuzwe. Anataka watu waone uweledi, ujasiri alio nao, maneno mengi, anavyopanga maneno jinsi ya kuomba. Mungu anasema hapana, huo ni unafiki. Hata wengine katika masinagogi, unaona kipindi cha maombi kimeshaisha. Sasa sijasema kwamba ni vibaya, kipindi cha maombi kimeshaisha, lakini yeye inawezekana kabisa sio tena Mungu, ila anapenda tu aonekane sasa kama yeye ndo anashuka na flow vizuri, kama yeye ndo anajua kuomba vizuri. Mwisho wa siku hata anaanza kujifanya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio vibaya, maana ni karama ya Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine wanaiga. Inawezekana hujajua hili, lakini nikuhakikishie tu kuna wengine wanaiga. Wale ambao wanaomba kwa lugha kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu awabariki, Mungu aendelee kuonekania. Lakini wale ambao wanaomba ili waonekane na watu, Mungu anasema wanahole, wale ni wanafiki. Nafikiri hapo nimeliweka wazi. Anaendelea kusema, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Unaona? Unapoomba kwa unafiki umepata thawabu. Unaponena kwa lugha kwa unafiki, na wengine kabisa zimekuwa lugha za kufunzwa na watu. Watu tunaanza kufunzana. Unajaribu kuangalia kilugha ambacho jamii yako haielewe, wewe unasema unanena kwa lugha. Hapana. Hiyo ni ya kwako wewe na yule mwalimu wako, lakini sio lugha ya Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unaona hili? Mungu anasema hivi, ni lazima tuwe na faragha. Andiko hili linamaanisha kuwa na faragha na Mungu. Ona andiko hili, Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema hivi, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kwa unaweza kuona hata Yesu mwenyewe alitumia formula hii. Yesu mwenyewe alitumia formula ya kuwa na faragha. Kwa hiyo ndugu yangu, nakushauri, ukitaka kuwa na ushirika na Mungu, penda sana kuomba. Penda sana kuomba. Na sana zaidi, penda sana maombi ya faragha. Achana nayo maombi ya watu wengi, sio mabaya, sijasema kama ni mabaya, lakini ukitaka kuwa na ushirika na Mungu wewe mwenyewe kibinafsi, ni lazima utenge muda wa faragha. Ni lazima uwe na muda wako wewe na Mungu kuomba. Kuna maombi mengine Hayahitaji watu wengine wajue, hawahitaji watu wengine wasikie. Mnaweza kuwa mko kanisa ya watu milioni, watu 100, watu 200, watu 50, watu 20, lakini viwango vya kutembea na Mungu viko tofauti. Mungu ni umoja, kanisa moja, Biblia moja, mahubiri ni yale yale, lakini kiwango chako cha kutembea na Mungu kiko juu kuliko wengine. Sababu gani? Ulitenga muda wa kuwa na faragha na Mungu, umemtafuta Mungu extra miles. Acha nikwambie, hawa ambao wanakimbia, hawa wa marathon kama wakina Usain Bolt, wakina Kipchoge, hawa wa Kenya, wakienda kufanya mashindano ya kukimbia mita 200, hawafanyi mazoezi ya mita 200, wanafanya mazoezi ya mita 400. Sijui kama ulikuwa unajua hili. Yaani unakimbia mita 400 ili ufanye mashindano ya kukimbia mita 200. Tayari uko na mita 200 ya extra. Ndio gisi maombi ya faragha yalivyo. Yaani mtakapokwenda kanisa, wewe tayari uko full charge, ni kama betri yenye imejaa. Kuna wakati unaweza enda kanisani na Roho wa Mungu akakwambia wewe usiombe, unakaa tu kimya. Roho wa Mungu akakwambia wewe imba tu, maana uko full charge. Sio eti kama maombi ni mabaya, hapana. Maombi ni mazuri, lakini nataka nikwambie hivi, ukitaka kutembea na Mungu, ukitaka Mungu akupeleke kiwango cha juu, ukitaka kumjua Mungu zaidi, penda sana maombi ya faragha. Ni jambo zuri sana. Usikuje kuomba kwa watu ili watu wakuone. Usikuje kuomba kwa watu wengi ili waseme huyu mtu anajua kupanga maneno. Hapana, hakuna formula ya kuomba. Kuomba ni mazungumzo ya wewe na Mungu. Unamshukuru Mungu, unamuonesha ukuu wake, unamuonesha makuu yake. Mungu, kama niko hapa ni sababu yako. Muda huo uwe nao kwa faragha. Na kuhakikishia, ukichukua kipengele hichi cha pili ukakifanyia kazi vizuri, mwaka huu 2024 utaona matokeo mazuri. Mungu akubariki sana. Tuendelee step ya tatu. Turudie kitabu chetu cha Mathayo. Tunarudia kitabu cha Mathayo tena. Nitasoma vipengele vitatu ama vinne peke yake. Anaendelea kusema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao uzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mataifa ndio kisi nimekwambia hapa. Unafikiri mataifa waga wanaomba wakipanga maneno ili useme kweli huyu mtu anajua kuomba, kweli huyu mtu anatembea na Mungu, lakini kumbe deep inside, ndani yake mwenyewe anataka nyinyi mmuadmire tu, anataka nyinyi mseme ah, kweli huyu mtu ana upako, ah, kweli huyu mtu anatembea na Mungu. Lakini Mungu maana anaona sirini, anasema hapana, huyu mtu anachokifanya hapa ni matamanisho. Haiwezekani ukose muda na mimi kibinafsi, muda wa faragha, kisha ukuje mahali kuna watu wengi ndio ujifanye kuomba maombi mengi. Mungu anasema huo ni unafiki my friend. Anza kwanza kwenye faragha. Nitakuonesha kuna mtu alitumia njia hii, matokeo yake yalikuwa namna gani? Hebu fungua na mimi Matendo ya Mitume sura ya 10. Kuna mtu hapa anaitwa Kornelio. Huyu alikuwa askari. Mstari wa kwanza sura ya 10 Matendo ya Mitume. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. 2. Mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. 4. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unasikia hilo? Formula hii ya kwanza na ya pili Kornelio alitumia. Kornelio alitumia sana kusali, akatumia sana kutoa sadaka. Yeye na nyumba yake mzima. Ilikuwa saa 9 iko katika faragha akiomba. Maana Biblia hapa haituambii walikuwa wengi, inasema ni Kornelio mwenyewe. Na maisha alikuwa Kornelio peke yake faragha akimwomba Mungu. Moja kwa moja malaika akamtokea. Nataka nikwambie mpendwa, nataka nikwambie rafiki yangu, mama, dada, kaka na baba, formula hizi zimefanya kazi na zinatoa matokeo mazuri. Ukitaka kutembea na Mungu, formula hizi zinatoa matokeo mazuri sana. Anza utakaposikiliza video hii, utakapomaliza kuisikiliza, utakapomaliza kuiwatch, anza kutumia vipengele hivi. Utanitafuta, Mungu atakuonesha makuu. Mungu atakuinua katika njia ya tofauti sana. Mungu akubariki sana. Twende kipengele kingine. Twende haraka haraka katika kipengele kingine. Mungu anasemaje? Lakini kabla hatujaenda katika kipengele hichi, nataka tugusia maneno mengine hapa. Mstari wa 8 unasema hivi, Mathayo sura ya 6. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Nashuka mstari, nitashuka mpaka mstari wa 14. Mstari wa 9, 10 unaweza ukasoma peke yako kwa muda wako. Ila nataka nisome pia kipengele kingine kizuri sana ambacho watu waga wanakipuuzia. Lakini hichi ni kipengele muhimu sana katika kutembea na Yesu, katika kukomaa kiroho. Ukitaka kukomaa kiroho vizuri, kipengele hichi mstari wa 14 sura ya 6 Mathayo ni kipengele kizuri sana. Kinasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15 Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe ninyi makosa yenu. Unaona? Nataka nikuulize, ni watu wangapi mpaka leo unawashikilia kwenye moyo wako? Ni watu wangapi wamekukosea? Unaweza ukasema, lakini ni yeye ndo alinikosea. Ndio maana Biblia inasema umsamehe. Anayesamehe ni yule aliyekosewa. Yule anayekoseana anasamehaje? Yeye tayari ndo amekosea, anatusamehaje? Kwa Biblia inatuambia sisi ambao tunakosewa ndio twende kusamea. Yaani wewe ndio umwambie mtu, ndugu yangu, hata kama haujaona umenikosea, lakini mimi nimekusamea. Tusiposamea watu makosa yao, Mungu anasema hawezi kutusamea. Sasa wewe piga picha. Una miaka 20, una miaka 10, miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, miezi. Kuna mtu haujawahi kusamea. Kuna mtu bado unamweka kwenye moyo. Ukimwona anaposti kitu kwenye Facebook, moyo unaumia. Mimi nilikuwa na shida, kuna mtu ambaye alikuwa ameniumiza. Nikaanza kumwomba Mungu. Mungu, napenda unitolee roho hii. Mungu, ninakuomba unisaidie mtu huyu nimsamehe. Maana unajua unaweza kuambia mtu nimekusamea, lakini deep inside, ndani yako, katika moyo wako bado unasema ah, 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 ah. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kujua umemsamea mtu ama haujasamea mtu ni hivi. Huyo mtu akikupigia simu, moyo wako una react namna gani? Unapoona moyo wako unadunda, unapoona simu ya mtu ambaye amekukosea, uwe na uhakika haujamsamea. Ama ukiona post yake kwenye Facebook ama kwenye social media yoyote, unapomuona roho yako inafanyeje? Ikiwa kama roho yako inakunyima amani, inadunda, unaona roho yako inagonga kwa haraka, inagonga haraka haraka, Na kuhakikishia tu mtu huyu haujamsamea bado. Haujamsamea bado. Uliongea kwenye mdomo, lakini moyoni bado mtu huyo unamshikilia. Kumbuka hapo mwanzo tulisema heri wenye moyo safi. Kwa hiyo moyo safi unahitajika ili umsamehe mtu. Mtu mwenye moyo safi anamsamea. Ana roho ya kusamea, anasamea watu. Unapoachia watu waliokukosea, unasema hata kama umeniumiza mimi nimekusamea. Mungu anasema hapo na mimi nimekusamea. Kwa hiyo usikuje kufanya maombi ya masaa marefu na kumbe kuna mtu hujasamea. Mungu anasema na mimi pia sijakusamea. Mungu akubariki sana. Twende kipengele cha 4 ambacho ndio cha mwisho, tutamalizia mafundisho haya ama somo letu kwa kipengele cha 4. Biblia inasema hivi, mstari wa 16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana. Sura hii ya 6 huwaga inanifurahisha sana. Yaani Mungu kabla ya kukwambia cha kufanya anakwambia kwanza kitu ambacho hautakani kufanya. Yaani ukitaka kutembea na Mungu anakwambia kwanza usifanye hivi, ndio kuje sasa ufanye jinsi anavyotaka wewe, anavyotaka ufanye. Anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana ujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Unaona hili lingine, kuna watu wakifunga wanapenda kila mtu amjue amefunga. Kuna hao wenzetu Waislamu, sina shida kuwaongea, ni wenzetu katika, ni ndugu zetu katika mwili. Wanachokiamini wao sisi hatuamini, na tunachokiamini sisi wao hawakiamini, kwa ni ndugu zetu tu katika mwili. Unaona hao wenzetu Waislamu wanapofunga wao wanatulazimisha sote tujue wako katika mwezi Ramadhani, wanaita mwezi mtukufu. Lakini katika Biblia Mungu anatuambia hivi, tunapofunga hata jirani yako asijue. Kuna niliwahi kufanya kazi na ndugu yangu mmoja hivi alikuwa Muslim, akawahi kuniuliza hivi, je, nyinyi Wakristo waga mnafunga? Nikamwambia Wakristo tunafunga tena sana. Mnafunga wakati gani? Nikamwambia tunafunga wakati wowote. Unaona? Kwa hiyo wao wanapofunga wanataka dunia mzima iwaone kwamba wako katika mwezi mtukufu, ndo wanakaa vizuri na Mungu. Lakini Biblia sasa inatuambia hivi, mfungapo hata jirani yako asijue. Sio uende kazini, supervisor wako anakuambia fanya hivi, unasema unajua siwezi kufanya hivi, ninafunga. Hapana. Sio supervisor wako alikwambia ufunge. Unafunga wewe na Mungu wako. Wewe na Mungu wako ndio mnajua kama umefunga. Supervisor wako masuala ya kufunga yamuhusu. Oh, siwezi kufanya hii kazi sababu ninafunga. Oh, usinitume sababu sijafunga. Ah, sababu nimefunga. Mungu anasema umepata thawabu yako. Umelipiwa tayari. Wewe ni mnafiki. Kwa unapofunga usiweke pia huruma. Kuna watu wanapofunga wanaweka huruma. Yaani mpaka mtu anajua sema, mbona unaonekana mgonjwa? Mbona unaonekana mnyonge? Sema, unajua bwana ninafunga. Unajua hii ndio siku yangu ya tatu ya kufunga. Ai! Mungu anasema hapana. Kufunga sio hivyo. Na waga ninashangaa sana. Ntomba tu munisamee sana Wakristo wenzangu. Kuna wale wana desturi wanapokuwa wanafunga, unaona wanaandika ati siku ya 4 ya mafungo ya siku 21. Oh, tunaenda mafungo ya siku 21. Anataka dunia mzima ijue kama wanafunga. Hapana. Hapana. Kufunga ni siri. Kama kanisa yako ni ya online, sawa, maana watu wako wako katika online ama kwenye social media. Lakini kama ni kanisa ambalo mna jengo, sasa wewe unakuja kutuandikia kwenye Facebook ati siku ya 3 ya mafungo, siku ya 4 ya mafungo. Unataka sisi ambao tutasoma post hiyo tujue wewe ni wa kiroho sana. Mungu anasema hapana, kufunga sio hivyo. Kufunga sio kila mtu ajue unafunga. Maana unafunga ni kwa faida yako wewe na Mungu. Ukienda katika mafungo hayo, wale wote ambao wako kwenye Facebook yako, hawaambii Mungu eti wawakumbuke. Unajiombea wewe. Kwa unapotuambia sisi niko katika siku ya 3 ya mafungo ya mwezi mzima, Mungu anasema wewe ni mnafiki.
Na mafungo hayo ni bure, labda tu uko unapunguza kilo, lakini tunataka ushirika na Mungu. Mungu anasema hapana. Mungu anasemaje? Mstari wa 17, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Swala mzima hapa ni kutaka watu wasijue kama unafunga. Usiweke huruma, usijifanye midomo imekauka ndio useme ati unafunga. Hapana. Unapofunga ingia mahali pasiri, ambia Mungu, Mungu, ninaenda mafungo ya wiki, naenda mafungo ya siku 2, naenda mafungo ya siku 3, naomba Mungu nijaze nguvu, acha Roho wako anitangulie. Mungu anasema ndio, huyu mtu iko serious. Maana sio hakuna mtu mwingine anajua. Labda umwambia tu mke wako sababu asikusumbue sumbue ati sikuli chakula, labda umwambia tu mume wako, ama waambie watu wa nyumbani mwako ili wasikuulize sababu gani ya ukuli. Kwa unawaambia tu kwa tahadhari ili wasikuwe na mashaka. Lakini wewe unatoka nje unaambia rafiki yako ninafunga siku 3, unaenda kazini ninafunga siku 2, unatuambia sisi ambao tuko kwenye Facebook ninafunga wiki mzima. Wewe ni mnafiki. Ukitaka kutembea na Mungu, rafiki yangu, hakuna aliyetembea na Mungu ambaye hakukuwa anafunga. Na hao watu hawakuwa wanafunga kutaka kuonesha watu wote wanafunga, hapana. Walikuwa wanaomba sirini, walikuwa wanafunga sirini, walikuwa wanatoa sadaka sirini, lakini matokeo yao yalikuwa yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Basi kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Mungu akubariki. Na kabla sijamaliza, nataka nikutangazie ewe mwana wa Mungu, mwezi wa 4 wa mwaka huu tuko na mkutano wa Injili. Pastor Robert Raphael anakuja kutoka Tanzania. Tutakuwa na mkutano hapa katika mji wa Melbourne, Victoria, Australia. Tutakuwa na Pastor Robert Raphael. Kama wewe ni mkaji wa Australia, tunakukaribisha sana katika mkutano. Kama unakaa Sydney, unakaa Adelaide, unakaa Brisbane ama Perth ama sehemu nyingine, bado kuna muda, kuna miezi 3, unaweza ukajiandaa, ukabook ticket ya ndege, ukaja kushiriki pamoja nasi katika mkutano wa Injili. Maombi ni bure, hakuna maji, hakuna mafuta wala hakuna chumvi. Lakini pia mwezi wa 5 tutakuwa na mtumishi mwingine wa Mungu, Amieli Danieli Yaredi Katekela, pia anatoka Tanzania, anafanya kazi na Promova TV. Tutakuwa naye hapa katika mji wa Melbourne na kutakuwa na maombi. Maombi bure kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maji, hakuna mafuta, wala hakuna chumvi, hakuna keki. Mungu atajiinua katika viwango vya juu. Ninakukaribisha sana katika mkutano wa Injili, katika maombezi. Milango itafunguka, baraka, watu watapokea karama za Mungu, watu watajazwa na Roho wa Mungu. Katika imani yote inawezekana. Mungu akubariki sana. Bye bye. Shalom.